Na mimi nataka matokeo. Na Watanzania walionichagua wakatupigia kura tukazunguka, wanataka waone utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Ndicho hicho tulichoahidi. Changamoto hizi za wafanyabiashara, kwani palikuwa na ubaya gani? Naibu waziri, katibu mkuu, waziri mwenyewe, si wangekuwa wameshapanga mikutano na wafanyabiashara? Palikuwa na dhambi gani? Nani aliwakataza? Kwamba leo tunazungumza na wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa, leo kanda ya Kaskazini, leo kanda ya Kusini, nisikilize shida zao, nisikie challenge zao. Na ndio maana wanakuja sasa nyingine wanasema hatujawahi kumuona. Lakini hata ningewauliza labda hata Manyanya naye wangesema labda hawajawahi kumuona. Kwa sababu Watanzania sio wanafiki. Tumefanya biashara ya korosho hapa, tani 200,000 na kitu, ni ngapi zimeuzwa? Lakini wizara inaitwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Ni biashara gani iliyofanya? Wizara ya Kilimo imetimiza wajibu wake, imenunua, wanajeshi wametimiza wajibu wao, wamesomba korosho yote, wameziweka kwenye magodown. Wizara ya Biashara inafanya nini?